Hapa ni Uchumi Zone. Taasisi ya Wakaguzi wa Ndani nchini imezindua mwongozo mpya utakaosimamia ipasavyo sera na shughuli za makampuni, mashirika na taasisi mbalimbali. Na Chama cha Wafanyabiashara, Viwanda na Kilimo Dar es Salaam TCCIA kimeeleza kuwa kitahakikisha kinaweka msisitizo zaidi katika kuwakutanisha wafanyabiashara nchini na wale wanaotoka mataifa mengine. Aziza Kindamba huyu hapa ameandaa taarifa ambayo inasoma kwako na Asia Matona.
Ili taifa lolote liweze kuinua uchumi wake linahitaji wadau mbalimbali watakaosimamia sera ya utendaji wa makampuni, taasisi na mashirika mbalimbali ambayo ndio kiini cha maendeleo katika mataifa mengi. Taasisi ya Wakaguzi wa Ndani ni miongoni mwa wadau hao ambao leo wamezindua mwongozo mpya wa utendaji wenye kazi mbalimbali kama anavyobainisha mkaguzi wa ndani mkuu wa serikali Toto Sendo.
Lakini vile vile kuna mambo ya maadili ya wakaguzi wa ndani, kidogo wamejitahidi kwa ajili ya kuboresha, wameongeza principles of auditing katika huu mwongozo.
Mbali na uzinduzi wa mwongozo huo, taasisi hiyo imepanga kuutumia mwezi huu kufanya mambo mbalimbali kama anavyobainisha Bethasia Ladislaus, mmoja wa wanachama wa taasisi hiyo.
Tumepanga kuwahamasisha watu kujiandikisha na kufanya certification ya internal audit ili wawe certified internal auditors internationally.
Juma Kimori ni mmoja wa wanachama wa taasisi hiyo kutoka benki ya Barclays, amezungumza na Clouds TV na kueleza changamoto mbalimbali zinazowakabili wakaguzi wa ndani.
Na sasa inakuja kwenye point ambayo tunasema kwamba okay, sasa kama internal audit, kama wakaguzi wa ndani, tunawafikiaje watu ambao tunawahudumia na kuwaeleza kitu ambacho sisi tunafanya? Zamani internal audit ilikuwa ni kama wakaguzi wa ndani walikuwa kama polisi, lakini sasa hivi sio.
Na Chama cha Wafanyabiashara, Viwanda na Kilimo Dar es Salaam TCCIA kimeeleza kuwa kitahakikisha kinaweka msisitizo zaidi katika kuwakutanisha wafanyabiashara nchini na wale wanaotoka mataifa mengine ili waweze kuingia ubia na kuimarika zaidi. Kauli hiyo imetolewa na makamu mwenyekiti wa TCCIA mkoa wa Dar es Salaam, Fatma Riyami, wakati akitolea ufafanuzi juu ya mkutano wa mwaka unaotarajiwa kufanywa na chama hicho mwishoni mwa wiki jijini Dar es Salaam.
Kama leo wamekuja South Africans na sisi tuko mbele kabisa kusema kwamba tuwakutanishe wafanyabiashara wetu kusudi waende kwenye wapate wabia ambao joint ventures.
Na kisha akaelezea juu ya mkutano unaotarajiwa kufanywa mwishoni mwa wiki na chama hicho cha wafanyabiashara, viwanda na kilimo.
Na kutakuwa na mada tofauti ambazo tutazizungumzia, pia na changamoto zetu ambazo zinatukwaza wafanyabiashara wa Dar es Salaam. Dar es Salaam ina mikoa mitano, kuna Ilala, Temeke, Ubungo, Kigamboni